Sasa tumejaribu kupita sehemu tukapata sample ambazo zilikuwa hazijakauka, lakini tumezikausha hapa hapa na tumezikoboa. Kwa hiyo tumepata sample ambayo imetusaidia angalau kuangalia na bei ya soko ya dunia jinsi ilivyo. Ni kwamba wote mlikuwa mnapata taarifa kwamba soko lilikuwa linashuka, lakini tukaona sio kazi ya mkulima au ya nyinyi kuwapa kazi ambayo ni ngumu ya ziada. Kwa hiyo kwenye NDAGASHE tukisema tusizikusanye, zitakaa kule na wale wakulima wenzetu tunawajua wataenda kuzichanganya kwenye kahawa ya msimu, kwa mwisho zitatuharibia ubora. Kwa hiyo tumeamua baada ya kufanya analysis tukapitia tukapata kahawa ile sampuli ya kahawa ambayo tumepitia kutoka kwenu, tumeamua kutangaza kwamba malipo ya awali ya NDAGASHE yawe shilingi 750 kwa maana ya kuanzia. Kwa hiyo tutaanza na shilingi 750 kwa kilo moja ya kahawa maganda ambayo itakusanywa kwenye chama cha msingi. Tunajaribu ukiangalia kwenye hesabu za kahawa mwaka jana na mwaka huu, ni kweli kwamba kuna namna ile kahawa ilikuwa haijakauka, ilikuwa changamoto ya unyevu, na ile imesababisha hata kahawa nyingine kuoza, hata wateja kuikataa mpaka nyingine kama bado kwenye godown. Lakini tunachokiangalia ni kwamba tunataka hii kahawa itoke kule ndani. Kwa hiyo mwaka huu kama tukiamua wote kweli kule chama cha msingi tukaipokea ikiwa imekauka, tukaileta kwenye utaratibu ambao tunakubaliana, na imani bado kuna kitu cha kuongeza, kwa sababu kama kuna wateja mpaka sasa hizi wanahitaji kahawa na sisi hatujawaambia kama ni NDAGASHE, tunawaambia tuna kahawa ya msimu tofauti inakuja. Kwa hiyo tukisimamia wote ubora kule, nadhani tutaweza kuiuza kwenye bei ambayo inafurahia. Na bahati nzuri kwenye union tunachofanya ni sawa na kwenye AMCOS, unachotakiwa kutumia ni ushuru wako tu. Kwa hiyo kile ambacho kinapatikana cha ziada kitarudi kwa mkulima. Kwa hiyo tunaendelea na analysis kama mtakavyoona pale ukipita ule uchambuzi wa kina kwa hii kahawa ikizalishwa itatoka tani ratio ya ngapi? Grade hizi zitakuwaje? Ubora wa tofauti kati ya grade ya kipindi cha msimu mrefu na kipindi cha msimu mfupi ni kipi, ili twende. Tungekuwa na uwezo tungechanganya na msimu mwingine uliopita, lakini sasa ukifanya hivyo unaharibu ubora kama ilivyokuwa toka awali. Kwa hiyo sisi kubwa la kuomba ni moja tu, kwamba malipo ya awali kwa NDAGASHE itakuwa ni shilingi 750 kama bei ya awali, lakini kikubwa zaidi, kwa sababu pesa hii inaweza ikaongezeka, kupungua haitapungua, ikipungua ina maana hasara inakuwa kwenye union. Kwa hiyo kupungua haitapungua, ila bei hii inaweza ikaongezeka pale vile vyama ambavyo vinaadili na kahawa hii ya NDAGASHE. Yaani tuwaombe kabisa, hata kama una changamoto ya unyevu, hebu tuambieni sisi tuazime zile mashine za kupima unyevu kutoka kwenye vyama ambavyo vinazo, tukuletee wewe pale ili utumie walau kwenye msimu huu. Kwa sababu mimi sifurahi kama kipindi kile rejected, tunakuta gari zimepaki tano hapo nje kwamba zimekuwa rejected. Sio sura nzuri kwanza. Yaani hata kwenu kwanza tunawapa kazi ya ziada, hata ulichokitafuta kinafia mle. Lakini si ajabu kilikuwa kinatengeneza mazingira ya kujiamini kwa baadhi ya wafanyakazi wetu ambao walikuwa wanatengeneza utaratibu kama huo kuwa mgumu. Sasa kwa mwaka huu tumeshakubaliana kahawa zote zitakusanywa kama huo. Kwa kama ni mimi, kama ni wasaidizi wangu wote, akina Mr. Kigunia, mtakuwa mnakuta hapa. Sasa ulete kahawa mtu akwambie rejected wakati yeye ana maarifa yake, nadhani haitakuwa sawa. Lakini pia siku ya leo wakati tunamaliza mwishoni, wasaidizi wangu wote nitawatoa. Mtabaki mimi na bodi yangu na mtu wa utumishi. Kama kuna mtu mlibaini kwenye msimu alileta changamoto kubwa akakufanya isivyokuwa, najua hata kama mfahamu jina utatuambia yuko hivi na alikuwa hapa. Hatuko tayari kwenda nao kwenye msimu.